Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Karibuni tena ndugu zetu wapendwa watazamaji na wasikilizaji kutokea kokote hapo mlipo na mnapoendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunaamini ya kuwa na leo pia mmeamshwa na mmekuwa na siku nzuri sana ya kazi, na karibuni tena katika mfululizo wa vipindi hivi jioni hii ya leo. Kumbuka tumekuwa katika mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani, ambako umekuwa ni mfululizo wa vipindi vitatu kila siku, yani ujasiriamali, ndoa na familia, lakini pia na hotuba ya neno la Mungu. Karibu sana.
Lakini kumbuka ya kwamba masomo haya yanaletwa kwetu na watu wafuatao. Ujasiriamali anakuja Mama Tuli Msiani, lakini ndoa na familia atakuja hapa Mchungaji Ndigani Ngondo, na tunahitimisha na kipindi cha hotuba kuu ambacho kinaletwa kwetu na Mchungaji Kenan Abraham Mwasomola.
Kwa namna ya kipekee tupende kutoa shukrani kutoka studio kuu kutokea Mwanza pale. Tunawashukuru sana kwa kutuunganisha kila siku moja kwa moja kutokea hapa Ikulu Mbeya. Na sisi tunasema asante, na kwa sababu watu wanaendelea kubarikiwa kwa kuona, kwa kusikia, lakini wengine hata kwa kuambiwa, lakini bila kuwasahau wadhamini wa mikutano hii, Kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini ambalo linaongozwa na Mchungaji Kenan Mwasomola, bila kusahau chama cha wajasiriamali na wanataaluma Nyanda za Juu Kusini ambako mwenyekiti wake ni Gideon Mafwiri. Mungu awabariki sana wanaatape wote kwa kujitoa, lakini mshiriki mmoja mmoja kwa nafasi ambayo umeichukua katika kuhakikisha kwamba mikutano hii inakwenda sawa sawa.
Tunao wadhamini wengine ambao ni shule zetu zinazoendeshwa kikanisa, Kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, ipo shule ya MAPS Mbeya Adventist Primary School, lakini pia ipo shule ya MAS Mbeya Adventist Secondary School. Lakini kumbuka ya kwamba shule hizi ni miongoni mwa shule bora katika jiji letu la Mbeya. Na kumbuka sasa tunaileta shule ya MAPS Mbeya Adventist Primary School. Na kumbuka hii ni shule inayoendeshwa kwa lugha ya Kiingereza, English Medium School, na imefanya vizuri sana mwaka huu wa 2019 ikiwa ni kinara, inaongoza katika jiji hili la Mbeya kati ya shule 73. Waweza ukafanya kitu kwa ajili ya mtoto wako sasa.
Waweza kutufuatilia kila siku kupitia Star Religion kuanzia saa 12 hadi saa 2, lakini pia unaweza kutufuatilia kwa njia ya radio Rock FM 96.9 Mbeya. Unaweza ukatupata hapo, na Mungu akubariki unapobarikiwa kila siku kuungana pamoja na watu hawa wa jamii ya Mungu kwa ajili ya kuendeleza na kufanikisha mikutano hii.
Amina. Kumbuka nambari zetu za simu ambazo waweza kututumia ujumbe mfupi ni 0620 56 58 37.
Wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii YouTube, ingia hapo na andika Matendo ya Kanisa na utapata mfululizo wa vipindi hivi tangu siku ya kwanza hadi jana. Na vipindi hivi vya leo ingia pia hapo pia baadaye kidogo utavipata, na Mungu akubariki sana. Wewe ambaye pia una hapo Matendo ya Kanisa tu, lakini pia unaweza ukaandika COK TV, COK TV, na utatupata kwa uzuri kabisa. Vipi kuhusu video fupi fupi?
Video fupi fupi waweza kutupata kupitia Instagram, utaandika Kito Mix the One, nawe unaweza ukapata clips ambazo ni fupi fupi zinazohusiana na mahubiri haya ya Tumekaribia Nyumbani.
Naam, leo tunaanza, kumbuka kila siku tumekuwa tukianza na kipindi cha ujasiriamali, na tayari Mama Tuli yuko tayari kuja hapa kuendelea kushiriki pamoja nasi mbaraka huu wa vipindi vya ujasiriamali. Kumbuka leo tuna kwaya nzuri sana kutokea Kibena, Njombe kule. Vijana hawa watakuja punde kwa ajili ya mbaraka, lakini kabla yao anakuja Mrs.
Na Msifu Kinyongo.
Namsifu Kinyongo. Yeye atatukabidhi kwa Mwenyezi Mungu tunapoanza, na baada ya hapo basi kwaya ile nzuri iliyotajwa hapo awali Kibena, vijana watakuja kutubariki na wimbo unaosema Tarumbeta Ikilia.
Tarumbeta Ikilia.
Tafadhali kaa tayari kwa ajili ya mbaraka huo, na Mungu akubariki.
Amina.
Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wema wako. Umekuwa pamoja nasi kwa siku zote za mikutano, amani yako imekuwa pamoja nasi. Wakati huu tunarudisha sifa na shukrani kwako kwa kuwa wewe ni mwema sana. Tunajikabidhi kwako, tukabidhi vipindi vyote vitakavyoendelea kwa siku ya leo. Jina lako likatukuzwe. Mama Tuli anakuja kwa ajili ya kipindi cha ujasiriamali.
Mungu wa mbinguni ukamvuvie ili yale atakayonena yakatoke kwako na sisi tukayapokee, hatimaye tukabadilike katika maisha yetu, na siku tutakapokuja tupate nafasi ya kurithi ufalme wako wa mbinguni. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Tarumbeta ikilia, wafu wafufuke, tuishi bila kifo, tuishi na Mungu. Malaika wake wapiga vinubi, wafu watafufuka, asubuhi njema. Asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema. Mfalme ajapo na uzuri wote, tasema na wanawe makaoni mwake. Fanya kazi yake, tapata ujira, roho takuwa safi. Asubuhi njema. Asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema. Asubuhi njema tukilaki Bwana, tukiziimba nyimbo hatutaachana. Tafutwa machozi naye Bwana wetu, ya kale yatapita. Asubuhi njema. Asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, tuwe na utukufu. Asubuhi njema.
Mbeya 2019 tumekaribia nyumbani. Jamani, hamjambo? Asante sana. Hivi ndo tunamalizia malizia. Leo tutakuwa na wageni. Hawa wageni baadhi ni wale waliokuja wiki iliyopita. Kwa hiyo leo tunamaliza nao.
Mnajua zimebaki siku ngapi sasa hivi? 2 tu. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunamalizia malizia, tupate wosia wa mwisho mwisho. Kwa hiyo nawakaribisha wageni wangu, karibuni. Karibuni sana. Kila mtu ataongea jina lake. Kwa hiyo nitaanza na dada. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Oliver Baltazar. Naitwa Oliver Baltazar.
Ndiyo. Unashughulika na nini Oliver?
Mimi ni mwajiriwa kwenye kampuni ya mawasiliano.
Aha. Oliver Baltazar ameajiriwa kwenye kampuni ya mawasiliano. Na Oliver Baltazar kwa nini yuko hapa? Yuko hapa kwa sababu amenunua vitabu vingi sana kutoka kwangu. Kwa hiyo nataka aje atoe ushuhuda vitabu vinamsaidiaje. Naomba tu Oliver unitajie hata vitabu viwili tu ambavyo umevinunua na utuelezee kidogo kuhusu hivyo vitabu. Ni vitabu gani ambavyo umevinunua kutoka kwangu?
Mimi nimenunua vitabu viwili ambavyo naweza nikavitaja. Kuna kitabu kinaitwa Feeling Good na kitabu kingine kinaitwa Positive Mind.
Asante sana. Kwa hiyo ulishanunua kitabu ambacho kinaitwa Feeling Good na kingine kinaitwa Positive Mind. Sasa, je, katika hicho kitabu tuanze labda na Positive Mind. Kimekusaidiaje labda katika kazi au katika maisha yako ya kila siku?
Kwanza naweza kuanza kwa kusema hivi, kitabu kile kilinivutia kwa sababu watu wengi huwa hatupendi kusoma vitu virefu sana, vitu vingi kwa wakati mmoja.
Ndiyo.
Wengi kidogo ni wavivu wa kusoma. Lakini hiki kitabu kina topics mbalimbali ndogo ndogo ndani kule.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta wanaongelea jambo moja kwa ufupi tu. Kwa hiyo unajikuta una uwezo wa kusoma na kukirudia mara kwa mara. Kuna topics mbalimbali kule zinakusaidia. Kwa mfano namna ya umechoka, umefanya kazi siku nzima umechoka, inakuelekeza ufanye vitu gani ili uweze kurelax.
Sawa sawa.
Kuna issue za stress management, unasoma ni topic fupi fupi zinakuelekeza namna gani ya kudeal na maisha ya kila siku.
Kwa hiyo jamani, kama tunavyosikia kwamba kitabu hiki cha Positive Mind kinaeleza unapokuwa na msongo ni namna gani usongo ukuache uweze kurelax, lakini ameongea point kwamba ina vitopiki vifupi vifupi, kwa hiyo hakichoshi. Kwa hiyo na kitabu kingine umesema ni kitabu gani?
Feeling Good.
Feeling Good. Yeah, we need to feel good.
Yes.
Hicho kitabu chenye kimekusaidiaje?
Hiki ni kizuri sana hasa kwa wadada wanawake, kwa jinsia ya kike. Hata wanaume pia wanaweza wakisoma kwa sababu kinaelezea shida mbalimbali ambazo tunazipata kama wanawake.
Aha. Ndiyo.
Tena hiki ni kizuri kwa sababu pia kina CD. Kwa hiyo unaweka, unaangalia, unaona, wanakuonyesha namna gani ya kufanya mazoezi mbalimbali unaposikia maumivu mbalimbali, kwa sababu wanawake tunakuwa tunapitia maumivu ya au magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo kule inatuonesha namna gani ya kudeal navyo, namna gani ya kuepuka, namna yani ni namna inaonyesha vitu vyote ambavyo vinakusaidia wewe ujisikie una furaha muda wote.
Ndiyo, ndiyo. Asante sana. Jamani, vitabu kama hivi mara nyingi tunavikosa, lakini vina msaada mkubwa sana. Kama mmemsikiliza dada anakuambia kwamba sisi hasa kina mama tuna magonjwa tunapitia, tuna vitu vingi vingi vya kutufanya tuende juu, tuende chini, yani hivyo. Lakini ukisha kisoma kile kitabu kinakusaidia kwamba unapojisikia hivi ufanye hiki, unapojisikia hivi ufanye hivi. Kwa hiyo unakuta mtu unaendelea vizuri na unaenjoy maisha. Unakuwa sio mtu wa huzuni kila wakati, sio kila wakati unakuwa mtu wa msongo. Asante sana Oliver, nitakujia tena baadaye. Sasa naona kama mnakumbuka, Agano alituambia hadithi moja nzuri sana. Kama msikilizaji labda hukuwepo, naweza kukuambia tu kwa kifupi kwamba huyu kijana amefanya miaka 5 kwa bidii sana kazi kwa kaka yake. Sasa baada ya miaka 5 kaka yake akaamua kumpa mtaji baada ya kumshukuru kwa ajili ya uaminifu na uadilifu.
Nafikiri mnakumbuka wiki ile ya kwanza tulijifunza sana kwamba kitu kinachotumiza ni kwamba tumekosa uaminifu na uadilifu. Lakini wale wachache ambao bado wana uaminifu na uadilifu, unaona matunda yake. Na mmojawapo nilimleta huyu kijana ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana kwa kaka yake. Anasema walikuwa wanaanza kazi saa 12 wanakuwa dukani kufungua. Sio kuamka, kufungua. Kwa hiyo wanaamka saa ngapi sijui, na wanafanya kazi kufunga tena saa 12 jioni. Lakini alifanya hivyo kwa uaminifu kwa miaka 5 mpaka kaka akaona sasa mdogo wangu umenisaidia na wewe kaendelee na maisha. Lakini kwa sababu alishazoea kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu, hata biashara yake inaenda vizuri sana na anaendelea na maisha. Kwa hiyo Agano, unawaambia nini vijana wenzio?
Naam.
Manake hii ndio tunafunga huu mkutano. Naomba uwaambie kitu vijana wenzako wanaokusikiliza na wazee vile vile, wazazi, unawaambia nini?
Kwa vijana ambao wananitazama, ambao wapo kwenye hii studio, ambao wanasikiliza redio na ambao wananiangalia pia kwenye vitu mbalimbali ambavyo ni vya vinavyoonyesha hii mikutano. Kitu kimoja cha msingi, tujaribu kuwa watu waaminifu. Pia tunapofanya kazi zetu tufanye kazi kwa kujituma, kwa sababu kazi unayofanya wewe haiwezi kuwa faida tu kwako peke yako. Tambua kuna jamii ambayo unaishi nayo, kuna watu wahitaji, unaweza pia ukawasaidia kwa kupitia hiyo hiyo kazi. Kwa hiyo ukilala wewe kufanya kazi, na hawa watu wengine wataathirika. Kwa hiyo Mungu kukubariki wewe kuwa na mali pia isiwe ni kero kwa watu wengine, bali iwe ni mibaraka kwa watu wengine. Kwa hiyo ombi langu kwa wazee na vijana, kwa sisi ambao Mungu ametubariki na ambao tunaendelea kumuomba Mungu atubariki, hebu tujaribu kuwasaidia wahitaji mbalimbali.
Amina.
Huenda muda mwingine hata hapa kanisani kuna vitu vingine ilitakiwa tu sisi vijana tuvifanye, lakini kanisa linaanza kuhangaika ni watu gani waweze kufanya kitu fulani, wakati sisi vijana nguvu tunazo. Mungu ametuandikia sisi vijana kama tunazo nguvu, hizi nguvu tuzifanye kwa faida, sio kwa hasara. Kwa hiyo ninachokiomba, hebu tujaribu na kufanya kazi ya Mungu pia tu, Mungu anavyotubariki tusifanye tu kazi zetu, bali tufanye na kazi ya Mungu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo na wewe ambaye umebarikiwa, hebu jitahidi kufanya kazi yako kwa juhudi, wala usikate tamaa. Pambana, pambana, wewe na maombi, wewe na Mungu. Jitahidi kuwasiliana na Mungu, usitafute mbinu ambazo zinakuwa ni tofauti na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kwenye utafutaji kuna changamoto nyingi. Waweza kuwa unatafuta katika kazi zako, unafanya mafanikio upati, unafanya mafanikio upati. Watakuja wengine washauri ambao sio watu wazuri, ambao hawana ushauri mzuri. Watakwambia kwa sababu unatafuta kwa muda mwingi na unamtumikia Mungu, hamna ulichokipata, hebu jaribu kupita njia zingine ambazo sio sahihi. Watakushauri twende kwa mganga. Utaenda kwa mganga huko, utaenda utapoteza tu maisha yako bure, ila hamna kitu. Hebu yani jambo letu la msingi, hebu jikabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu ana wakati wake wa kukubariki. Huwezi ukaanza leo ukapata leo. Tujitahidi kuwa wavumilivu, mwisho wa siku Mungu atatubariki, na akitubariki tufanye kazi ya Mungu.
Amina. Jamani, mnasemaje? Kwa kweli watu ambao mko hapa studio, watu ambao mko huko mbali, wapi Geita, Mtwara, Songea, Mpanda, naomba haya mambo ambayo mnayasikia muweze kuyafanyia kazi. Huyu kijana ameongea mambo mengi. Kama mnakumbuka jana kulikuwa na swali, mtu anakuambia nipate shilingi ngapi afu nianze kula bata. Kwa hiyo mawazo kama hayo vijana hayafai, msiwe nayo. Mawazo muwe nayo ya kusaidia kazi ya Mungu hapo ulipo, kama ni ya popote Popote pale ambapo upo unaabudu, saidia kazi ya Mungu, saidia wahitaji walioko pale, na zidi kumwomba Mungu akusaidie, akuhifadhi, kwa sababu Mungu ndio mwaminifu. Hakuna mtu, hamna mtu ambaye utasema ni mwaminifu na ukawa unajua kwa 100%. Ni Mungu tu ambaye tunajua kwa 100% kwamba ni mwaminifu na anatupenda upendo wa kweli. Kwa hiyo nakushukuru sana Agano kwa hayo mausia. Naamini vijana na wazee wote wameyasikia na watayafanyia kazi. Sasa twende tena kwa Peter. Peter jamani, naye alitoa hapa jambo moja ambalo si la kawaida. Alisema alianza kazi kwa shilingi 3,000, lakini kila siku alikuwa anaweka shilingi 1,000 akiba. Kwa hiyo 1,500 anaweka akiba, ingine ndo anatumia. Na alivyoanza kupata 4,000 akaanza kuweka sijui 2,500 akiba. Na baadaye ameweza kuwa na akiba ya kutosha na akaanzisha biashara yake. Na yeye kwa sababu bosi wake alimuona ni kijana mwaminifu, wakati tena anaanzisha biashara yake akampa na mabero ya nguo. Kwa hiyo akaendelea, sasa anaendelea vizuri. Sasa Peter, kwanza hongera na kushukuru. Na alisema kitu kimoja, akasema baba yake alimfundisha kwamba ukitaka kuendelea rudisha zaka na sadaka kwa Mungu. Na kijana amekuwa mwaminifu katika hilo, amerudisha zaka na sadaka kwa uaminifu na Mungu anazidi kumbariki. Hasa Peter, jioni hii ya leo ndo tunamalizia hivi vipindi. Unasemaje, unawaasa vipi vijana wanaokusikiliza na wazee na watoto?
Namshukuru Mungu kwanza kwa kunipatia uhai na kusimama mbele yenu siku ya leo. Ya kitu kikubwa ambacho nataka niseme mbele ya watu, kuwashauri vijana, lakini pia nitakuwa na ushauri pia hata kwa wazazi. Namshukuru Mungu kwa yote anayoendelea kunitendea katika maisha yangu. Lakini pia nilishakwisha kusoma katika kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza sura namba 213. Pale ameelezea mambo ya fedha nyumbani. Pale ameelezea vizuri sana namna gani kijana unaweza ukaishi kwa kutafuta fedha na kuhifadhi. Lakini pia amekuja amezungumzia wazazi ni kwa namna gani wana uwezo wa kuwafundisha vijana wao namna ya kutunza fedha. Na tukiangalia katika maisha ya sasa, wazazi wenye mafanikio wamekuwa ndio wa kwanza kuharibu maisha ya vijana wao, maana wanaonesha njia, lakini kijana anakuja anaambiwa basi hichi utakuja kumiliki wewe. Kwa hiyo anamfanya kijana akili ilale. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Unatakiwa kijana umfundishe kufanya kazi. Yaani mtoto akikaa bila kufanya kazi, napendaga sana mahubiri ya mzee Mwasomola hapa. Anasema lazima ndani kuwe na sheria ya ufanyaji kazi. Haitakiwi mtoto akae bila kazi. Kwa hiyo kitu kikubwa tuzingatie hicho, inatakiwa tufanye kazi na tuifanye kazi ya Mungu pia. Huo ndio ushauri wangu kwa vijana na kwa wazazi pia.
Asante sana jamani, huyu kijana ameongea jambo la maana sana. Unajua kweli sisi wazazi tunaweza tukalemaza watoto kwa kuwapa vitu ambavyo hata havina msingi, yani havina maana. Ndio sisi tunawanunulia masimu, tunawanunulia vitu vingine wakati hata labda hahitaji. Mtoto yuko hapa hapa mjini, anaenda shule asubuhi, anarudi nyumbani jioni, lakini unanunulia mavitu mavitu. Lakini vile vile na haya mambo ya kurithi, haya mambo ya kurithi nayo sio mazuri, yani kwamba uanze kumlemaza mtoto kwamba mimi nimekujengea hizi nyumba zote zitakuwa zako, haya magari yote yatakuwa yako. Kwa hiyo mtoto analemaa. Lakini ukimwambia mtoto kwamba bwana, hivi ni vitu vyangu, naweza nikavitoa kanisani, naweza nikavitoa sehemu yoyote, wewe tafuta vya kwako, angalau ajue kwamba vitu vya kwake ni vya kwake, vya kwako ni vya kwako. Lakini vile tunavyo, ndio maana watoto wanaanza kupigana. Mzazi amekufa, baada ya kulia baba amekufa, wanaanza kupigana kwa sababu ya mali. Kwa hiyo hilo nalo kwa kweli katika mambo ya kujirekebisha, wazazi inabidi tukae chini tujirekebishe namna ya kulea watoto wetu. Asante sana kijana, umeongea jambo la maana sana. Yaani wote hapa mnaongea mambo ya maana sana. Hasa kwa dakika moja tu nirudi kwa dada. Kama wewe una nini cha kuambia jamii?
Mimi naomba niwashauri wasome vitabu, kwa sababu kuna vitabu vingi sana.
Ndiyo?
Vitabu ni hazina. Kuna vitabu vingi sana vina vitu vizuri.
Ndiyo.
Kwa mfano, kuna baadhi ya vitabu vinafundisha Namna gani ya kujitibu kwa kutumia vyakula tu.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo kuna magonjwa mengine ambayo sio lazima uende hospitali, tunaweza tukajitibu tu nyumbani, ama zile dalili za mwanzo tu tukajikuta tunatumia chakula na tukawa tuna afya nzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo vitabu hivi vinatufanya tuwe na afya nzuri kwenye mwili, lakini pia na kwenye akili.
Akili sawa kabisa. Asante sana jamani, kuna kitabu nilionyesha hapa kinaitwa Natural Remedies, yaani kujitibu tu kutoka nyumbani. Kina zaidi ya magonjwa 730 ambayo unaweza ukajitibia tu kutoka nyumbani kwa kula vyakula fulani. Lakini wengi tunakuwa tunadharau hivyo, hatusomi, tunakuwa wavivu, kwa hiyo inakuwa vigumu sana. Lakini ningeomba kwamba uweze kusoma, kujifunza kusoma. Hata kama hicho kitabu labda unakiona kikubwa, kwa sababu hiyo ni encyclopedia, basi nunua hata vile vitabu vidogo vidogo. Lakini dada ameongea pointi moja, kile kitabu kina topiki zake ndogo ndogo, fupi fupi, kikikufundisha tu kuhusu kikohozi, labda ni peji moja tu, kitakwambia kikohozi kinaanzeje, namna ya kutibu kikohozi ufanyeje. Kikiongelea vidonda vya tumbo, labda ni peji moja tu. Kwa hiyo unaweza ukawa unasoma kila siku, unasoma ugonjwa fulani, lakini huo ugonjwa hautakusaidia wewe tu, utasaidia na jirani yako, utasaidia na familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naona sina mengi kwa leo. Kwa kweli nimefurahi sana kwa wageni wangu, jinsi ambavyo kila mtu ameongea pointi za maana. Naamini wasikilizaji watazichukulia maanani na watazifata. Na mimi mwenyewe ningependa tu kusisitiza kwamba jamani, naomba haya yote tuliyojifunza kwa muda wa hizi siku 21 tuyachukulie maanani, tuweze kubadilika, tusiwe watu wa hivyo hivyo kila wakati kwamba tulijifunza lakini unabaki pale pale. Tujifunze, tubadilike na tuendelee na maisha. Siku nyingine tunapokutana tunaongea mambo mengine, tusirudie tena hayo hayo. Tuongelee sasa kwa kusifu kwamba kumbe jamani, hizi mila potofu tumeziacha, hizi tabia za uvivu wa kusoma tumeziacha, hizi tabia tu za kufanya kazi masaa mawili sasa hivi tumeacha, tunafanya masaa 10 au 12. Kila mtu awe na kitu cha kusimulia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niwatakie maisha mema, japo kesho tena nitakuwepo hapa, lakini tena nitakuwepo kwa kufanya kazi nyingi, kwa kufanya kitu kingine. Lakini naomba kama bado kutakuwa na swali, basi uliza, kwa sababu kesho ndio siku ya mwisho wa kujibu maswali. Nawatakia kwamba wote muweze kuenenda sawa sawa. Matamanio yangu ni kwamba kila mtu aliyenisikiliza, kila mtu aliyetusikiliza katika mada hizi zote, mada za Injili, mada za familia, mada za ujasiriamali, tuweze kubadilika. Tuweze kubadilika, yale yote tuliyojifunza tuweze kuyafanyia kazi. Mungu aweze kuwabariki. Sisi huku tutasimama, lakini nyie muinamishe vichwa vyenu tuweze kuomba. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, asante sana kwa kuwa pamoja nasi jioni hii. Asante kwa mambo yote ambayo umetufundisha kwa muda wa wiki hizi tatu. Tunaomba kila mmoja uweze kuongea naye kwa undani, aweze kutafakari na kuyafanyia kazi mambo yote ambayo umetufunza Yesu. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amina.
Ni imani yetu ya kwamba wewe ndugu mfuatiliaji wa mifululizo ya mikutano hii unaendelea kubarikiwa. Na leo Mama Tuli Musiani amekuwa na vijana watatu. Tumepata mambo kadha wa kadha, kusoma vitabu, kufanya kazi kwa bidii. Lakini kumbuka moja la msingi sana, ewe kijana, jijengee tabia ya kutoa zaka na sadaka. Ukimheshimu Mungu, naye Mungu atakubariki na kukuneemesha. Tunashukuru sana Mama Tuli kwa mfululizo wa vipindi hivi, na kwa sababu tumebakiza siku mbili tu, basi tunaamini hivyo vingine vinaendelea kujaziwa jaziwa, na hatimaye tutatoka tukiwa watu wenye fikra pana na akili Pana na kubwa. Nini tufanye tunapoendelea kujijenga kiuchumi, lakini tukimpendeza Mwenyezi Mungu pia.
Tunaendelea kupokea taarifa zenu kwa wale ambao mpo vituoni mnaotutumia taarifa, na sasa tunazileta kwenu tunazileta kwenu. Tuna kituo hiki kinachoitwa Lutale SDA kutokea Misungwi Mwanza, wanasema kwamba wanahudhuria kati ya watu 100 mpaka watu 150 na watu 7 wamekata shauri kubatizwa.
Amen. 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 Amen.
Mbarikiwe sana. Lakini Lulembela B kule Bongwe Geita wanasema watu zaidi ya 30 wanahudhuria kila siku. Mbarikiwe sana kutokea hapo Geita. Lakini Mayanzani SDA Church Singida, mkuu wa huduma Michael Nyahi anasema kwamba tunabarikiwa sana na tuna vituo vitatu katika kanisa letu. Mbarikiwe sana. Anasema ni Urugu Ujungu, Urugu Ujungu na Mayanzani, zaidi ya watu 20 kila siku na wageni 5 huhudhuria. Mbarikiwe sana kutokea hapo.
Kutokea Songea kule tunaambiwa ya kwamba tunabarikiwa sana na mahubiri haya, tunashukuru sana. Lakini Misungwi tena kwa mara nyingine kule Misasi wanasema kwamba tunabarikiwa sana na zaidi ya watu 50 wanasikiliza na wanatufuatilia kwa uzuri sana. Ilula, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuendelea kutufuatilia kwa uzuri sana. Damali anasema anabarikiwa sana na Pastor Mwasomola. Mungu ambariki kwa masomo mazuri yanatusogeza miguuni pa Bwana. Lakini Baraka Mizaike yeye anasema tuna kituo hapa nyumbani, wamehudhuria watu 34 wanahubiriwa sana na mafundisho. Lakini pia Njombe kule wanasema zaidi ya watu 11 tunabarikiwa sana na mafundisho ya Tumekaribia Nyumbani.
Amina. Nafikiri sasa tuhame tuingie katika kipindi kingine. Kipindi hiki ni kipindi cha ndoa na familia. Kumbuka ya kwamba anakuja kwetu Mchungaji Ndigani Ngondo kwa ajili ya kutuletea somo zuri ambalo linasema maandalizi ya kupata mke au mume mwema. Maandalizi ya kupata mke au mume mwema.
Naam, kama tumekaribia kabisa katika ule upele mkunaji amefika. Ewe ndugu kijana, kaa tayari na ufuatilie maandalizi kupata mke mwema. Nafikiri mimi nitakuwa wa kwanza kabisa kukaa na kusikiliza somo la leo. Sijui wewe wa huko, lakini Mungu akubariki. Kama una kitu chako chochote hapo, tafadhali chukua kalamu, karatasi, andika, andika, maana hizi nafasi ndio huja mara moja hivi na kwa bahati sana. Lakini kabla ya Pastor Ndigani Ngondo kuja mbele kwa ajili ya hilo somo zuri, atakuja
Anakuja mwenyekiti wa chama cha ATAPE Nyanda za Juu Kusini. Kumbuka ya kwamba chama cha ATAPE ni miongoni mwa wadhamini wakubwa ambao wanafadhili mahubiri haya ya Tumekaribia Nyumbani, na sasa tuko naye anakwenda kutuletea ombi la ufunguzi, na mara baada ya ombi itakuja kwaya.
inakuja kwaya ya vijana Ikulu, wao wanakuja kusema matatizo ya kupatapo ndugu. Matatizo je ya kupata, na kama yanakupata nini sasa kifanyike, nini kinafuata, nini ni nini, matatizo ya kupata ndugu. Tafadhali baada ya ombi hili inakuja kwa vijana Ikulu kutubariki, na kisha Mchungaji Ndigani Ngondo. Kaa tayari na ubarikiwe.
Amina.
Basi ni waalike wote tuweze kusimama kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi toka tulivyoanza mikutano yetu na sasa tunapokuwa tukielekea katika ukingo wa mikutano hii. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema pia asante kwa kipindi kizuri cha ujasiriamali ambacho kimepita. Baba, yote ambayo yamenenwa yasipite bure, yakawe ni mbaraka wa kutufanya tuweze kubarikiwa, lakini pia tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kazi yako. Ni wakati mwingine sasa mtumishi wako anaenda kusimama tena kuongea na watu wako kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu familia zetu. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako. Atapokuwa amesimama mbele yetu, Kristo, tunaomba ukapate kumtumia tu chombo na kipaza sauti, lakini sauti ikawe ni ile inayotoka kwako. Na hata mwisho wa somo hili Baba, tukapate kukutana pamoja nawe. Na nyamaza nikiamini kwamba umesikia na utatenda yote sasa na mapenzi yako, kwa ndilo ombi letu katika pendo la Mwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Kosa msaada, shida nazo za kusonga sana, mweleze Yesu pekee. Matatizo ya kupata ndugu, umekosa msaada, shida nazo za kusonga sana, mweleze Yesu pekee. Kwa Yesu kuna furaha tele, kwa Yesu kuna msaada tele. Mweleze Yesu sumbuko lako, utakuwa salama. Je, rafiki, majaribu mengi yasonga maishani, iwe changamoto ya maisha, mweleze Yesu pekee. Je, rafiki, majaribu mengi yasonga maishani, iwe changamoto ya maisha, mweleze Yesu pekee. Kwa Yesu kuna furaha tele, kwa Yesu kuna msaada tele. Mweleze Yesu sumbuko lako, utakuwa salama. Kwa Yesu kuna furaha tele, kwa Yesu kuna msaada tele. Mweleze Yesu sumbuko lako, utakuwa salama. Kwa Yesu kuna furaha tele, kwa Yesu kuna msaada tele. Mweleze Yesu sumbuko lako, utakuwa salama. Kwa Yesu kuna furaha tele, kwa Yesu kuna msaada tele. Mweleze Yesu sumbuko lako, utakuwa salama.
Mbeya 2019. Tumekaribia nyumbani. Karibuni tena katika kipindi cha pili. Baada ya kipindi cha kwanza cha ujasiriamali cha Wamatuli, tunaingia tena katika kipindi cha ndoa na familia. Fungu letu ni katika kitabu cha Zaburi 119 fungu la 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akifuata neno la Mungu. Nipende kuwakaribisha leo. Jana tulikuwa tunajaribu kuangalia Maisha matakatifu katika ujana. Tuliona chanzo chake, lazima uwe mcha Mungu kama ambavyo tulianza jana. Lakini leo naomba tuendelee na somo letu, maandalizi ya kupata mke au mume mwema. Kijana ambaye hujaoa na kuolewa, namna ambavyo unaweza ukapata mke mwema na mume mwema. Ili kupata mke mwema na mume mwema, lazima kwanza uwe mwema wenyewe. Maana kuna vijana wengi wanahitaji mke mwema, mke mwema wakati yeye sio mwema. Mungu huwa hakosei. Ili upate yule ambaye ni mwema, lazima uwe mwema kwanza. Na usipokuwa mwema huwezi ukapata. Naposema mwema ina maana uwe mcha Mungu. Kama unahitaji mcha Mungu, uwe mcha Mungu na wewe. Lakini kama wewe sio mcha Mungu, huwezi ukapata mcha Mungu. Mungu huwa hakosei, anakupa yule mnayefanana naye. Sasa Biblia inayo maelezo machache kwa ajili ya sisi vijana ambao kwa vijana ambao tunatafuta wachumba katika kitabu cha Misali 18 fungu la 22. Misali sura ya 18 fungu la 22, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Sasa naposema mke, wewe kwa binti unaweka mume, maana ni unaweka tu pale mume. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kumbe kibali ni kutoka kwa Mungu. Lakini fungu lingine linalofuata, ili nisome mafungu mawili nitoe maelekezo, katika Misali 19 fungu la 14. Misali sura ya 19 fungu la 14, Mama Tula alikuwa anaeleza hapa, anasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema na mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo ili kupata mke mwema au mume mwema mwenye busara lazima utapewa kwa Bwana. Vitu vingine unaweza ukalisi, unaweza ukalisi nyumba, unaweza ukalisi gari, unaweza ukalisi mali zozote zile, lakini mke mwema huwa hatulisi na umpati kwa bahati mbaya, unampata kwa juhudi na namna ambavyo Mungu ametoa maelekezo. Kwa hiyo mke au mume mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo vijana ambao hamjaoa na kuolewa, lazima unahitaji kupata mke mwema na mume mwema, lazima we mwenyewe uwe mwema katika maisha yako. Na kwa sababu anatoka kwa Bwana, lazima uhakikishe mambo kadhaa, mambo ya muhimu kuzingatia ili uweze kupata mke mwema na mume mwema. Jambo la kwanza nimesema uwe mcha Mungu, ukiepukana na maovu duniani. Yaani ukishajikabidhi kwa Mungu na kuwa mcha Mungu kabisa, utapata mume mwema na mke mwema utakayefurahia maisha yote katika dunia hii tunapojiandaa kukaribishwa nyumbani. Katika kitabu cha Zaburi 119 fungu la 9 ambalo ni fungu letu kuu na fungu la 11 anasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutia kifuata neno lako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mwenyezi Mungu likikaa moyoni mwako kijana, hutatenda dhambi, na Mungu atakupatia mke mwema na atakupatia mume mwema. Hizi ni siri ambazo lazima uweze kuzingatia ili uweze kupata mke mwema. Hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa, vijana ambao hamjaoa, lakini hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa. Kwa hiyo labda ambaye lazima ufahamu hayo. Hakuna kitu kizuri duniani cha kufurahia maisha kama ndoa, lakini hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa ukikosea. Ndio maana wengine wamejinyonga kwa sababu tu ya ndoa. Mbona amejinyonga? Ameandika kakaratasi kwamba mke wangu baki, nimechoka. Kwa hiyo lazima ufahamu. Sasa wewe unataka iwe miongoni mwa ipi? Iwe miongoni mwa nzuri au mbaya? Jambo la kwanza tumesema uwe mcha Mungu. Neno la Mungu likae ndani yako, epukane na maovu. Lakini jambo la pili, uwe mtu mwenye maombi ili Mungu akupatie mke mwema, kwa sababu Biblia imesema ni kitu chema kutoka kwa Bwana. Hulisi kama unavyoweza ukalisi mali na magari na vitu mbalimbali. Kwa lazima uwe na maombi, ukimwomba Mungu akupatie mume mwema na mke mwema. Sikiliza Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi 84 fungu la 11. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Kwa hiyo Mungu hata kunyima kitu chema kijana, ikiwa utakuwa mwaminifu na mkamilifu. Unataka mume mwema, Mungu atakupatia mume mwema. Unataka mke mwema, Mungu atakupatia mke mwema. Yaani wote wanaoenda kwa ukamilifu, Mungu hata wanyima kitu chema, ambao watafurahia maisha ya ndoa katika ulimwengu huu, lakini mwisho yawatayarishe na kuandaa kwa ajili ya uzima ule wa milele. Onyo ambalo kijana unatakiwa epukane nalo, usioe na kuolewa mtu asiye wa imani yako. Usioe na kuolewa mtu asiye wa imani yako. Lazima uoe kulingana na imani yako. Katika kitabu cha Mwanzo 24 fungu la 3 na la 5, Ibrahimu anamwambia yule mtumishi wake juu ya mtoto wake Isaka. Anasema, nami ninakuapisha kwa Bwana, Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao. Enenda hata nchi yangu kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Kwa hiyo huyu Ibrahimu mcha Mungu alifahamu kwamba ili kijana wake afurahie maisha ya ndoa lazima awe mtu ambaye wanafanana, wanaendana kiimani, wenye imani moja. Vijana wengi wamekosea. Anasema tu mimi naona huyu ni mwema, anafaa, na ni imani tofauti, kuna madhara makubwa. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6 fungu la 14, Biblia inasema usifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Na tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kwa hiyo kijana, ili uweze kufurahia maisha ya ndoa, hakikisha usioe yule ambaye ni tofauti na imani yako na wewe. Kama wewe ni Mkristo mcha Mungu, oa huyo mcha Mungu. Kama wewe ni wa imani fulani, oa. Ukioa tofauti itakugharimu. Muda hautoshi kueleza madhara yake makubwa, lakini naomba ukae kwamba mcha Mungu lazima uoe mnayelingana naye kiimani. Ukiolewa na mtu mwingine, maana imani zimetofautiana. Wengine imani yao wanakunywa pombe. Sasa wanasema hapana, ni imani tu, naye na mcha Mungu, ila anakunywa pombe na wewe hunywi pombe, na anavuta tumbaku na wewe hutumii, kwamba imani yako haipi. Kwa hiyo usiku wote utaendelea kupata hizo harufu za tumbaku na pombe mpaka Yesu anaporudi mara ya pili. Kwa hiyo lazima uweze kuwa makini. Kwa nini usiwe na kuolewa mtu asiyekuwa wa imani moja? Shida ni nini? Biblia inayo maelezo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 fungu la 2 na la 4. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe atawapiga. Wakati huo Mungu anatoa maelekezo kwa wale wa Kanaani, yale makabila 7. Ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Huyu ni Mungu anamwambia Nabii Musa kwamba wasioane na watu ambao ni kinyume na imani. Fungu la 3, binti yako usimpe mwanaye mume wala usimtwalie mwanao mke kwa hao watu wa mataifa mengine. Kwa nini? Kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili apate kuabudu miungu mingine, ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yako. Leo watu wengi wanapata shida kwenye ndoa kwa sababu alikosea masharti ya kuoa. Alijua kabisa imani yake, akaenda kuolewa na asiye na imani. Anasema kwa kweli tukikutana naye, yani kasauta anakoongea, amesema ataniruhusu eti niendelee tu kusali. Yani anaongea vizuri, yani akiongea mpaka mwenyewe unapenda. Wewe unafikia ongeeje, si anawinda? Ukiingia ndani ndipo utajuta kwamba sijui nilianzaje. Na ukishaingia ndani umeshaingia, vinginevyo itakuwa ni hatari kwako. Kwa hiyo lazima uwe makini. Anaweza kuwa ni wa kiume au wa kike, jinsi ambavyo na Mungu anasema atakukengeusha, utapata shida. Wengine wameamua kwenda kuabudu miungu, wengine wamefanya mambo ya uchawi na ushirikina. Maana aliolewa na mtu asiyekuwa na imani, yeye kwake uchawi ni kitu cha kawaida. Hawezi kulala, hirizi zimejaa viunoni. Usiku anaruka. Sasa anze kusema mchungaji, sasa nifanyeje? Maana usiku mwenzangu anakuja kuzinduka kwenye saa moja, saa moja. Tunakupa tu moyo kwamba uwe na moyo mkuu na uvumilivu basi, kwa sababu ulijitakia mwenyewe. Kwa lazima uhakikishe mcha Mungu unaoa mcha Mungu mwenzako. Na ukiwa mwaminifu kama tulivyosema, Mungu atakupatia mke mwema na mume mwema, utafurahia maisha. Kama nilivyosema, hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa, basi wewe utakuwa miongoni mwa wanaofurahia ndoa. Hata kama kuwe unaishi katika dunia utasema afadhali nilioa. Na sikiliza maneno haya, utakuwa mwanzo mkubwa katika kumcha Mungu, utakuwa kwazo kubwa. Yaani utakapoolewa hutamcha Mungu salama. Hebu angalia katika kitabu cha Yoshua 23. Umeenda kuolewa tu kwa kwamba ngoja, lakini anavyoongea amesema eti nitaendelea na Mungu wangu. Hamwezi kushirikiana vitu viwili visivyopatana alafu mkaweza kuwa salama. Nabii Yoshua anasema maneno haya. Lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mataifa, yani mataifa haya yaliyo kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao nao kuingia kwenu, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mijeredi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu hata mtakapoangamia. Kwa wengi ndoa zina shida na matatizo, maana huyu ambaye ulisema anazungumza lugha nzuri akianza kaamua tu kwamba leo huendi kanisani, huendi kumwabudu Mungu, nimekataa. Ingawa nilishaongea namna huko mwanzo tulipoanza, lakini utakuwa ulishajiingiza mwenyewe. Kwa vijana ambao hamjaoa na kuoa, zingatia kuoa mtu wa imani yako moja pamoja na wewe, na imani ambayo mko sawa. Kama ni Mkristo wa imani kadhaa, oa wa imani yako ili msipishane na mtaishi vizuri. Lakini jambo lingine ambalo vijana ni hatari kabisa, hasa katika ulimwengu wa leo, ambao napenda kuasa kulingana na neno la Mwenyezi Mungu, katika maisha ya ujana na kutafuta uchumba, epuka ngono kabla ya ndoa. Vijana wengi wanasema hapana, yani mnapochumbiana lazima mjaribu muone viungo vinafanya kazi, sije ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Hapo mnakosea. Na baadaye kununua mbuzi kwenye gunia, wewe ndio utanunua mbuzi kwenye gunia ukiingia kwenye hayo. Epuka ngono kwenye uchumba. Nitawaambia madhara yake kadhaa ambayo yamewapata wengi.
Ukishaanza ngono kabla ya ndoa, uwezekano wa kuoana na huo mchumba ni mgumu sana. Hilo la kwanza. Maana mmeshaasi kwanza, mmeasi taratibu za Mwenyezi Mungu. Lakini madhara yake naomba uyasikilize hata kama mtaoana. Moja, ndoa yenu haitaanza na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa mtaanza kama wapagani. Ni kweli Mungu husamehe, lakini maisha yenu na safari yenu lazima muhakikishe katika kujitoa kwenu wote mtafanana. Kwa hiyo baraka za Mungu haitaanza na ndoa. Na wengi wamewadanganya wachungaji kwamba mchungaji, tunaomba tufungie ndoa, lakini walishafunga siku nyingi, walishaanza ngono. Hiyo ndoa hata kama mchungaji akiomba, mkipiga magoti na ombea ombi la baraka, hilo ombi hata Mungu asikimana, nyinyi ni mlishaanza kufanya upuuzi wenu ambao hata Mungu hataanza na baraka kwenye ndoa yenu. Lakini jambo la pili, mkishafanya hivyo, ukishakosa uaminifu, hamtaaminiana katika maisha yenu ya ndoa. Ukiona amesimama na mtu tu mmoja unaanza kuwa na maswali. Mlikuwa mnaongea nini na yule bwana pale? Kuna wanaume wengi wanauliza uliza sana maswali wake zao. Ukiuliza ni shida ambayo walikuwa nayo, maana na wasiwasi kwamba huenda yule atakuwa amemtafuta. Kwa hiyo itakuwa changamoto. Lakini jambo lingine, itakugharimu sana kuridhika na mume au mke wako, maana ulizoea kubadilisha wanaume au wanawake kama nguo. Kwa hiyo itakugharimu sana katika safari ya maisha kabisa kabisa. Na ndio maana leo wengi wana changamoto za ndoa. Kama ukifuatilia utakuta hawakuwa waaminifu katika maisha ya ujana wao, walichezea ujana wao. Na hivi kwa sababu bado katika swala la ndoa, si kwamba wote mtafanana kujitoa kwa Mungu, mtakuwa tofauti. Lakini jambo lingine, ndoa yenu inaweza kuvunjika msipojitoa hasa kwa Mungu ipasavyo. Na wengi ambao waliingia hivyo, ndoa zao huwa si salama sana, mpaka wajitoe kwa Mungu na kuomba msamaha na kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, vinginevyo ndoa zao wengi zinavunjika. Lakini jambo lingine, mnaweza kukosa watoto. Kiwa mmojawapo katika maisha, labda ni binti aliwahi kufanya abortion mara kadhaa, mwisho anaharibu kizazi, hawezi kuzaa mtoto tena, maana alianza kuchezea maisha ya ujana kabla ya ndoa. Kwa hiyo ngono kabla ya ndoa ni dhambi kama zilivyo dhambi zingine. Lakini jambo lingine, hata kama mkioana, uzinzi unaweza usikome katika ndoa yenu. Ukiangalia watu wengi ambao kwenye ndoa zao ni wazinzi, awe ni mwanaume au mwanamke, kama ukifuatilia wengi utakuta walishaanza tangu wakiwa vijana. Wengi wazinzi, wazinzi wengi, lakini wale waliokuwa waaminifu tangu wakiwa vijana mpaka wanaoana wanaendelea maisha, wanakuwa waaminifu na ni miongoni mwa wanaofurahia ndoa. Kwa sababu mkishaanza zinaa kabla ya ndoa, wote hamtafanana kujisalimisha kwa Mungu. Ni kweli Mungu huwa anasamehe kabisa kabisa, nasamehe na kusahau ili mwanze ukurasa mpya, lakini hamtafanana kujitoa. Anaweza kuwa ni mama alizoea, hata baada ya kuona naendelea. Na vijana wengine unakuta nafunga ndoa na muahidi binti au mwanamke, anasema kwamba nitafunga ndoa na huyu, lakini wewe niko pamoja nawe, sitakuacha. Vijana wengi anafunga ndoa leo, lakini baada na muahidi mwingine kwamba sio na wasiwasi, nafunga tu ndoa kutimiza na huyu, lakini wewe bado ni wa kwangu kabisa, tunaendelea. Na wataendelea, na ndoa nyingi zinavunjika, na wengine wanaendelea kwa sababu walikosa uaminifu. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Huwa hakosei. Jinsi ambavyo ulivyo utavuna matunda yake. Vijana muwe waaminifu. Usipokuwa mwaminifu utapata shida katika safari ya maisha ya ndoa. Lakini wapo vijana wengi wanajidanganya. Anaweza kuwa kwa mfano tuko hapa, asema kwa kweli hapa kanisani naona mabinti wote sio waaminifu. Labda ujiulize, wewe ni mwaminifu? Mimi kwa sababu sioni waaminifu nitaenda kutafuta Iringa. Mungu huwa hakosei. Kama na wewe sio mwaminifu na tabia hizo chafu, yaani ukienda Iringa shida tu hujamuona, unaenda kutafuta mwenzako Iringa mnayefanana. Hata ukifika vijana wanakushangaa, Aisha ametupunguzia mzigo wa binti huyu mwa. Afadhali. Na unajidai kutoka huko, bwana nimeenda kutafuta Iringa bwana. Nimeona hapa wote siwaamini. Huamini kwa sababu umefanya upuuzi nao. Na kuru unaenda kutafuta ambao wenzako wamekusaidia kufanya upuuzi naye ili mwanze safari yenu ya maisha. Maana Mungu hajawahi kosea. Na Biblia imesema Mungu huwapa kitu chema hao waendao kwa ukamilifu, na hakosei. Tabia zako jinsi ulivyo ndivyo ambavyo utapata mke. Shida tu hujajua jinsi alivyo na wewe hakujui, lakini mnaoana wao. Sasa lazima muhakikishe maisha yenu mnajisalimisha, vinginevyo ndio itakayoleta shida. Uzinzi hautakoma katika maisha yenu kwa sababu mlizoea. Tabia na sifa za mke au mume anayetakiwa. Hebu niseme kidogo maana muda wetu tunakimbia. Moja, awe mcha Mungu, ndio mengine yafuate. La kwanza kabisa awe mcha Mungu. Mengine anayosema yafuate anaweza kuwa ni lazima awe na elimu kama mimi. Yafuate, yasianze hayo. Awe ameajiriwa, awe mrefu kidogo kunizidi, hayo yafuate. Nataka awe mfupi, hayo yafuate baadaye. Lakini la kwanza awe mcha Mungu. Hilo ndio la kwanza. Lakini unaposema awe mcha Mungu, maana yake na wewe mcha Mungu, ndipo Mungu huwa ana balance vitu vyenu. La pili ambalo unatakiwa kujiuliza kijana kabla hujaoa na kuolewa, je, nitapata amani na kukuza mahusiano yangu na Mungu baada ya kuoana na huyu? Hilo la kwanza. La pili hilo.
Maana ni mcha Mungu, lakini najiuliza nitapata amani baada ya kuona na huyu katika maisha? Maana unaweza ukaoana usipate amani na mwisho kukosa mahusiano na Mungu wako wa mbinguni ikakugharimu. Lakini jambo lingine, maisha yake kwa jamii yakoje? Sisi tukiwa vijana wakati tunaoa tunachumbia, tulikuwa tunaelekezwa kwamba ukitaka siku zingine unamtembelea mchumba kwao bila kutaarifu kwamba nitakuja. Unaenda kuona, maana ukimtaarifu utakuta amefanya matengenezo hapo nyumbani, ameandaa vyakula, unashitukiza tu. Unaweza ukafika unakuta siku nyingine wanatukanana na mama yake, ndio unajua kwamba kumbe hapa nimechemsha. Kuta vita na mama, ara kushituka mchumba amekuja kutembelea. Ndipo anaanza kukuru, lakini umeshagundua kwamba huyu anayepigana na mama akija ndani hatari. Lazima uangalie. Hata kwenye kwaya wale waimbaji vijana watafuta wengine, kunakuta kijana nazirazira sana au binti, hata kama alikuwa mchumbue makini, ndani atakuja kuziraga huyo mpaka utakuja kupata taabu. Maana kama nazira tu kwenye kwaya sasa nadhani maisha mtakapoishi mawili itakuwaje? Maisha yake yakoje? Lakini jambo lingine, nyumbani kwao, ambao ndio nimeeleza mama yake. Kuna fungu katika kitabu cha Ezekiel 16:44 inasema mama jinsi alivyo ndivyo na binti alivyo. Lazima hoji mama yake anapiganaga na mume wake. Unaangalia mama ni mkali, hugombana na mumewe. Je, kaka zake na dada zake wanaongeaje? Hayo ni machache tu ya kawaida ambayo unajaribu kuangalia kwamba huyu mchumba wangu anafaa, maana unataka kufurahia maisha. Unakuta huyo kijana anatandika sana dada zake. Ujue kwamba la, huyu hata dini hana, alishafilisika pamoja na maelezo mazuri yote akija kanisani. Kwa lazima uangalie maisha yao. Lakini jambo lingine, maisha yaliyopita. Aliwahi kuugua magonjwa makubwa makubwa. Maana kuna wengine vijana wanakosea, unakuta ameshaoa kumbe binti ni kichaa. Pastor, sasa nifanyeje? Tunaambia vumilia. Lazima uangalie, ukague. Kuna magonjwa yote aliwahi kuugua magonjwa kama hayo, maisha yake yakoje? Na lazima vijana ufahamu hayo vizuri. Ukoo wao na tabia yao na maisha yao yakoje. Maana nataka kupata mwenzi ambaye mtafurahia maisha mpaka mwisho wa safari. Si hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Yusufu alipomchumbia Mariamu akagundua kwamba Mariamu anaonekana kama mjamzito. Alipoulizwa akasema lakini hata kweli kile kitambi sio cha kwamba amenenepa, ni ujauzito. Basi Yusufu akasema basi nisimwaibishe na mwacha taratibu hivi hivi, anavunja uchumba. Malaika akamtokea usiku kwamba Yusufu, sivunje uchumba, ile mimba ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Asema hapo sawa, nilifikiri za vijana wenzangu wamenitangulia. Ndipo akakubali. Naona siku hizi watu tunapima, lakini vijana ni wajanja, wanaenda kupima na tafuta mkojo wa mwingine, kumbe na mimba ya miezi 4 mpaka mnamfungia ndoa. Lakini Yusufu aligundua, kaamua kuacha. Malaika asingemtokea kwamba Yusufu ile mimba ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu ndo uchumba ungekuwa umeshavunjika. Maana ni mwaminifu. Sasa wewe ni mwaminifu, unakuta mwenzako hamjafunga ndoa anaanza kuwa mjamzito. Sasa wewe ujauzito umetoka wapi? Mimi naoa hivi hivi tu nampenda. Utapata shida. Usicheze kamari na maisha yako kijana. Maisha ya ndoa usicheze kamari. Na kama ninavyozidi kurudia kwamba hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa, lakini hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa. Itategemea na maandalizi yako, jinsi ambavyo umeandaa ili ndoa yako iweze kuwa mahali pa furaha, pa kufurahia. Kwa hiyo ukizingatia haya, uwe mcha Mungu, tafuta mcha Mungu. Lakini je, ujiulize nitapata amani? Mengine yote ni ya muhimu unayotafuta kwamba nataka awe hivi, lakini la kwanza liwe ucha Mungu. Maisha yake kwa jamii, anahusianaje na jamii mchumba wangu? Maneno yake na mambo mbalimbali. Nyumbani kwao, ndugu zako wana mahusianaje? Vijana wengi leo wamesahau hayo, lakini sisi miaka yote tukiwa bado ni vijana tunatafuta wachumba, tulikuwa tunazingatia sana kabisa kwa namna ya pekee kabisa kabisa. Kwa hiyo hayo ni muhimu uweze kuyazingatia. Kwa hiyo vijana, karibuni tena kesho tutaendelea katika mada nyingine, ingawa ninaamini huenda leo ikawa ya mwisho kwa sababu muda wetu umeisha, huenda kesho tukawa na mada nyingine. Bwana aweze kuwabariki sana. Hebu tuinamishe vichwa tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi ya pekee. Ninaendelea kuomba kwa ajili ya vijana wetu ambao hawajaoa na kuolewa, wasaidie wanapoishi waishi maisha matakatifu, wawe waaminifu, na wale ambao wametafuta wachumba na wengine wanao, endelea kuwasaidia kudumisha uchumba wao vyema, ili ndoa zao zikaweze kuwa miongoni mwa ndoa zenye furaha na amani katika dunia hii, lakini zikawasaidia ukaribishwa mbinguni nyumbani. Asante kwa sababu tuwabariki vijana wetu, naombea tukiweka mikononi mwako kwa jina lako Yesu, amina. Bwana wabariki sana, karibuni tena kesho.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Wangapi wamebarikiwa kama mimi leo? Niliwaahidi ya kwamba mimi nitakuwa msikilizaji namba 1 wa vipindi hivi. Je, wako ambao wamebarikiwa kama mimi leo?
Yaani leo ilikuwa ni mzigo kamili kuanzia mwanzo hata mwisho, na kwa namna hiyo basi sidhani kama kuna haja ya kusema lolote, lakini wewe ndugu mpendwa mtazamaji ama msikilizaji, naamini umebarikiwa sana kama mimi nilivyobarikiwa. Lakini hebu basi baraka hizi zisiishie kwako tu. Kama umekuwa ukifuatilia vipindi hivi tangu saa 12 kamili, basi mwambie rafiki, mwambie ndugu, mwambie jamaa, mwambie mpenzi, mwambie mzazi ya kwamba saa 4 yako marudio na apitie leo. Huenda atapona, huenda atabarikiwa, huenda atapata nafasi ya kufanya matengenezo tena kwa habari ya ndoa na familia.
Amina. Tunaendelea kushukuru kwa wale ambao mnaendelea kututumia taarifa zenu kutokea vituoni katika pande nne za nchi yetu ya Tanzania. Tuna kanisa hili la Ushindi kutokea hapa jijini Mbeya, Mwasanga Onesimo Mwalisu anasema tunawapata vizuri sana, watu wanabarikiwa na mafundisho ya kaya na familia pia na ujasiriamali, mbarikiwe sana. Lakini kituo cha kanisani Lukaranga, Matthew Mwasonga anasema tunabarikiwa na nyimbo takatifu za ibada, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wastani wa watu 15 wanahudhuria kila siku, watatu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Tunasemaje?
Amen.
Lakini bila kusahau Mkowe Kalambo anasema tunawasikia na tumefungua na watu 20, mbarikiwe sana kutokea hapo Kalambo. Lakini pia hai kutokea kule Kilimanjaro, Geoffrey Munuo anasema tunawapata vizuri na tunabarikiwa sana, mbarikiwe sana kutokea huko Kilimanjaro.
Silas Mahona kutokea kule Singida, yeye anasema tunabarikiwa kwa mahubiri mazuri yanayofundishwa na Mungu awabariki. Lakini pia Mwambalanganya, hii familia ya Mwambalanganya hii, wao wanasema tunabarikiwa sana na zaidi ya watu watano tuko hapa na tunaendelea kubarikiwa sana. Lakini Belidina Mtaki kutokea Chato huko Buseresere anasema nimebarikiwa sana na somo la kaya na familia, na Bwana awe nawe mchungaji. Barikiwa huko kutokea Buseresere.
Amina.
Nini chafuata?
Tunafuata sasa kipindi kile cha tatu. Kumbuka kipindi cha tatu ni kipindi cha hotuba kuu, na hotuba kuu hii kumbuka inaletwa kwetu na mchungaji Kenani Abraham Mwasomola, na sasa anakuja kwetu na somo zuri ambalo limejikita katika maswali na majibu.
Wow, habari nzuri sana hii. Kwa hiyo leo maswali yale ambayo umekuwa nayo, kumbuka siku kama mbili hivi zimepita, mchungaji alikuwa hapa na wewe ulipata nafasi ya kuuliza maswali kadha wa kadha, na leo anakuja tena kwa ajili ya maswali na majibu. Kaa tayari, huenda swali lako ulilouliza ni wakati wake sasa wa kujibiwa. Lakini kabla yake atakuja mchungaji Richard Kaniki, yeye atatupa ombi na pia atatupa fungu kuu la maandiko matakatifu, na kisha itakuja kwaya ya siku kwa ajili ya kuimba pamoja nasi wimbo wa mkutano. Lakini kwa namna ya kipekee sana wadhamini wetu, Mungu awabariki sana, Kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini pia ATAPE, chama cha wajasiriamali na wanataaluma.
Bila kusahau shule zetu zinazoendeshwa kikanisa, shule ya Masi Mbeya Adventist Secondary School, lakini pia na shule ya Maps Mbeya Adventist Primary School. Kumbuka ya kwamba tunaileta shule hii ya Maps, shule inayoendeshwa kwa lugha ya Kiingereza, English Medium School, na kumbuka ya kwamba ni shule iliyofanya vizuri sana mwaka huu 2019, ikiwa kinara, ikiwa inashikilia nambari 1, na nafikiri na mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo, imeendelea kumaintain, na tunaiombea kwamba izidi kwenda juu juu zaidi hakika, na siku moja tutasikia ikiwa shule ya kwanza kitaifa.
Yeah.
Jamani, tunasemaje? Inawezekana.
Kuna mzazi mmoja aliuliza akasema, sasa kama hii ni primary school, mmetuambia primary school, mmetuambia secondary na mkagusia na chuo kidogo, vipi kuhusu vijana wetu wadogo? Habari njema ni hii, hiyo inayoitwa Mbeya Adventist Primary School ni pamoja na inaitwa pre and primary school.
And primary, yeah.
Yes, sijui hiki sasa ni kizungu kidogo. Yaani kuanzia chini kabisa, kijana akiwa mdogo, chekechea, vidudu, nursery hiyo, alafu tukitoka hapo tunaingia primary, alafu tunakwenda na kwenda na kwenda.
Yep. Amina sana.
Mungu awabariki sana. Andaa moyo wako sasa tunapoingia katika hotuba hii ya neno la Mungu, na Mungu akubariki.
Amina.
Maandiko matakatifu, Biblia katika Wafilipi sura ya 3 fungu la 20 na la 21 imeandikwa: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Tuombe. Kwa mara nyingine tena, Mungu wetu Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwamba unalo neno la kunena nasi katika kituo hiki na katika vituo vingine vyote vinavyofuatilia mahubiri haya. Umenena nasi wakati uliopita kupitia watumishi wako hawa waliopangwa, na sasa asante kwa ajili ya mtumishi wako mwinjilisti Mchungaji Kenani Abraham Mwasomola. Tunakuinulia mioyo yetu na tunakufungulia mioyo yetu. Zungumza nasi, zungumza mara moja kupitia midomo ya mtumishi wako, tupatie kusikia mara nyingi na kuamua kuyaweka maisha yetu mikononi mwako. Asante Baba, maana utajidhihirisha, maana wewe ni Mungu. Na baada ya haya yote tunayo furaha ya kukaa nawe katika ufalme wako. Neema yako inatosha. Njoo Bwana, tunakungojea, tunakukaribisha katika mioyo yetu kwa jina lake Yesu, amina.